Ni sura za huzuni zinaonekana hapa nyumbani kwa mzee Thomas Ayo mwenye umri wa miaka 67, mkazi wa kijiji cha Naurei, kata Kiutu, jijini Arusha, ambaye amefariki dunia mapema hiyo jana baada ya kutapeliwa kiasi cha shilingi 400,000 na wazee watuma kwenye namba hii. Ni siku ya pili sasa tangu kifo chake, na Simulizi na Sauti tumefika nyumbani kwake na kuzungumza na ndugu wa karibu pamoja na mtoto wake wa mwisho Sharon Thomas, na ameketi nami kukusimulia tukio zima.
Mimi naitwa Sharon Tom Ayo. Mimi ni mtoto wa nne na wa mwisho wa mzee Tom Ayo. Niaga asubuhi kwamba amepokea shilingi 495,000 kwenye simu yake. Akaniambia anaenda kumrudishia aliyemtumia kwa sababu alimuomba arudishe. Sasa kwa haraka haraka sikumuhoji sana. Kwa akaondoka, mjukuu wake akamfungulia geti. Baada kama lisaa, kuna mtu akaja kutoa taarifa kwamba amepata shida hapo maeneo ya Philips. Sasa nikampigia mama kumtaarifu na mimi nikaambiwa niende pale ili tujue nini shida amepata hapo kwa wakala. Wakati nafika hapo polisi walikuwa washafika, wakamnyanyua wakamuingiza ndani ya gari, tukaelekea hospitalini. Hapo tayari alikuwa ashafariki. Na inasemekana kwamba alidondoka kwa ajili ya kupata mshtuko na alikuwa ana shida ya pressure lakini pia na kisukari. Wanahisi labda pressure ilishuka, ilipanda, sina uhakika sana. Ndio hivyo, hao ndio maelezo tuliyopata kutoka kwa wakala.
Okay.
Ilikuwa siku ya Jumanne tarehe 22 mwezi wa 10.
Kwa majirani.
Ilikuwa majira ya saa 5 hivi. Saa 5 saa 6.
Akakuaga.
Hapana, aliondoka asubuhi saa 4, saa 4 hivi. Mimi nikapata taarifa saa 5 kuelekea saa 6.
Na ulipofika eneo la tukio, mashuhuda ambao wanasema walimkuta kwenye hali gani?
Sikuongea sana na mashuhuda maana nikuta polisi washafika pale. Wakasema tu wanampeleka hospitali. Ndio. Kwa wakala walisema wamemkalisha kwenye kiti, lakini polisi walipokuja walimlaza chini. Ndivyo nilivyomuona mimi.
Mara mwisho nakumbuka uliongea nini na baba yako mzazi? Neno la mwisho ambalo unalikumbuka kutoka kwa babako.
Kwa tu ameniamsha akaniambia, nendeni mkanywe chai, nimeshaandaa kitu fulani na fulani mezani, tapoa. Mimi ndo naenda bana, naenda kurudisha hela chap, nimepigiwa hapa na huyo mtu. Ninachokumbuka hicho. Hapana, siku yani haikuja kabisa kichwani kwangu kwamba labda hii message itakuwa ni ya uongo, maana alisema huyo mtu amenipigia ameniambia nimsaidie kurudisha, amekosea muamala. Na kuna scenarios kama hizo zinatokea kwamba mtu kweli amekosea muamala, anamuomba mtu, lakini sikupata sana idea, maana pia na yeye alikuwa kama hayuko kwenye haraka. Kwa hiyo sikupata muda wa kukaa na kuongea naye, labda na yeye anionyeshe. Nasema ni jukumu letu sisi sote kuwa makini, tusiwe na haraka tukiwa labda tunapokea hizi message, maana kweli sasa hivi wizi wa mtandaoni umekuwa mkubwa sana. Yaani imekuwa kubwa sana. Hata watu wanaonisikiliza mimi najua wengi washapokea message kama hizo. Hata mimi nimeshawahi kupokea message kama hizo.
Nishakukuta.
Lakini naona kabisa ni namba ya mtu ni uongo. Mwingine anakuambia nitumie kwenye namba fulani. Hivyo vyote vinajulikana.
Timothy Ayo, mi ni mdogo wake na Thomas Ayo.
Okay.
Mi ndio nipo karibu naye kama ndugu yake.
Okay, hebu jinsi unavyofahamu tuelezee kisa kwa ufupi ilikuwa.
Kisa kwa ufupi, mi jana nilipigiwa simu muda wa saa 9, nikaambiwa kwamba mzee Tomo ameanguka.
Okay.
Nikapanda kosta nikaja mjini, ndio nikapata maelezo kwamba kuna message zilimuingia kwamba Kuna hela ya mtu imeingia, akawa anapigiwa simu za mara kwa mara kwamba nenda naomba ukanirudishie hizo hela. Basi Tomo akaondoka na gari ya mtu hapa, akaidrive mwenyewe mpaka hapo alipofika maeneo ya Philips. Fika Philips pale akaingia kwenye M-Pesa, akatoa namba, akasema mrudishieni huyu mtu, hebu naomba nitumishie hela kwa huyu mtu. Ile hela ikatumwa, yule mwenye M-Pesa ana hela akatuma, akamwambia sasa nipe hiyo hela yangu. Mzee hana hela, akaangalia kwenye simu ikaambiwa hakuna hata shilingi kwenye M-Pesa yake. Ndio mzee hapo hapo tukaambiwa alizirai na kuanza kuanguka. Baadaye ndio simu zinaanza kuja huku nyumbani, akatumwa mtu hapa moja kwa moja kuja kuangalia, kumwangalia mtu mzima hapa nyumbani. Kumwangalia akamkuta huyu binti. Binti ndio akampigia mama simu kwa aliko, na mama akampigia kijana wake ambaye ni Derek. Kaja pale Derek kuja akakuta maaskari wale watu wameshamuita maaskari wale wa M-Pesa. Basi wale maaskari kufika pale ndio wakambeba kaka yetu wakampeleka hospitalini. Kwanza kuingizwa, hata kuingizwa hospitalini akapelekwa moja kwa moja mochari.
Mara ya mwisho kuongea na kaka ilikuwa lini?
Mimi ilikuwa Jumamosi asubuhi. Ndio niliongea naye kwenye simu, maana mimi nakaa maeneo ya Doli.
Doli. Okay.
Niliongea naye Jumamosi, nikamuuliza hali ya hewa huko, akaniambia mvua inanyesha. Nilitaka kwenda hospitali nani kanisani, lakini sijaweza kwenda maana mvua inanyesha.
Okay.
Hii jambo lichukuliwe hatua kwa uzito mkubwa ili lisije likatokea tena kwa sehemu nyingine, kwa sababu utaratibu mzuri ungetakiwa ni kwamba yule mwenye eneo la kutolea pesa angetakiwa adai pesa mapema kabla ya kutuma ile pesa kwa mtu mwingine, ili ingeweza kuhatarisha kwamba mtu anahitajika atoe pesa kwanza ndio itumwe, sio kwamba itumwe ndio adaiwe pesa, kwa sababu nadhani imesababisha hili jambo kutokea kitu kama hicho.
Mwanasimulizi na Sauti, hapa ndo dukani ama kwa wakala ambapo inadaiwa mzee Thomas Ayo ndo alifika hapa na kumwambia wakala huyo amtumie kiasi hicho cha fedha shilingi 400,000, lakini kumbe kwenye simu kulikuwa hakuna chochote. Na baada ya kuambiwa kwamba hakuna pesa, ndipo aliposhikwa na presha na kufariki dunia, na alifariki hapa hapa nje katika duka hili. Tumefika hapa pia na kuzungumza na jirani wa eneo hili na ametueleza kisa kizima kilivyokuwa.
Mi naitwa Daudi, niko hapa hivi ni jirani kwa eneo ambalo lilitokea tatizo. Tulisikia kelele kelele kwamba kuna mtu sijui ametapeliwa. Kwa hiyo tukatoka tukaenda kuangalia, kufika pale tukakuta mzee ameshafanya nini? Ameshaondoka. Kwa hiyo polisi wakaja, wakamchukua, wakambeba na kumpeleka wanapojua wao. Hivyo tu ndo. Mzee alikuwa amekaa kwenye kiti, ndo tulivyomkuta eneo hilo ambapo alikuwepo. Kikubwa alichosema mzee kuna simu alikuwa anawasiliana nayo ambao wanaonekana kama alikuwa anatapeliwa. Kwa hiyo akaenda pale kwa ajili ya huduma na ndo mpaka ilivyotokea hilo tukio la kufariki yeye.
Baada ya kufariki dunia. Mtazamaji wa Simulizi na Sauti, tunaondoka hapa katika kijiji cha Naurei, kata ya Kiutu, ambapo ni nyumbani kwa mzee Thomas Ayo, kia mtoto wake pamoja pia na ndugu alivyoelezea kisa kizima. Tumeacha hapa taratibu za mazishi zikiendelea kwa ajili ya kumpumzisha mzee wetu, ambapo tumeambiwa bado ndugu watakaa kwa ajili ya kujua lini watapumzisha mzee Thomas Ayo. Kutoka hapa Arusha, mimi ni Baraka Lucas na hii ni Simulizi na Sauti.